Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba wana mzuka mkubwa wa kwenda Zambia kwenda kumpelekea moto Power Dynamo, na mashabiki hawa hawana wasiwasi ya kusafiri kilomita zaidi ya 1000 na kwenda kumuona Simba wake, kwa sababu wanajua Simba ana uwezo wa kufanya kitu gani katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo hawana mashaka. Tuko zetu hapa tukiwa na bashasha kubwa, kwa sababu tunakwenda Ndola Zambia kwenda kuchukua alama tatu, kwenda kupata ushindi na hatimaye tujirahisishie kazi kwenye mechi ya nyumbani.
Wanasema kwamba wao wanatamani kuwafunga mabao matatu nyumbani kwao ili wakija hapa iwe kazi rahisi. Wao wakija wanapaki basi tu. Wao unasema mnakwenda kuchukua ushindi kule kwao. Hili likoje usemaje?
Kila mtu anaruhusiwa kutamani. Hata wewe unatamani kuwa rais wa hii nchi, lakini huna uwezo. Kwa hiyo kutamani ni swala la kawaida sana, tuache watamani. Kinachoamua matokeo kwenye mpira wa miguu ni uwezo. Simba Sports Club tuna huo uwezo, tuna hiyo nia na hayo ndiyo maisha yetu Simba Sports Club, na tayari tumesha set standard ya kwamba tunatakiwa kushinda mechi zote ambazo tunacheza katika hatua hii ya kwanza pamoja na preliminary. Kwa hiyo kama ambavyo tumefanya msimu uliopita, tulishinda Malawi, tukaenda tukashinda Angola, ndivyo vivyo hivyo tunakwenda kupata ushindi Zambia inshallah. Na tayari nchi zote hizi tumeshaziweka chini ya utawala wetu, yani Kenya, Burundi, Uganda, Malawi, Zambia, Angola. Hawa wote tukicheza nao tunatakiwa tuwafunge nyumbani kwao na ugenini.
Semaji, umewaposti Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama ambao ni nyumbani kwao mnakwenda Zambia, wakasema kwamba wanakwenda kusalimia na ukaweka ile picha wamepiga saluti kwa bila shaka saluti inakwenda kupigwa pale.
Ya vijana wanarejea nyumbani kwao. General Chama amesharudi nyumbani kwao, tukienda kucheza na Nkana, lakini hii inakuwa ni mechi ya kwanza kwa General Moses Phiri, anarejea nyumbani kwao tangu amejiunga na mnyama Simba Sports Club, na hakuna kitu kizuri kama kutengeneza heshima nyumbani. General akienda akiwatungua Power Dynamo goli 2 goli 3, maana yake watamheshimu Zambia nzima. Kwa vijana wanakwenda kuweka heshima nyumbani, huku General huku Chama.
Semaji, una nanilia? Una flash? Ilikuwa tangazo la kuona picha.
Nimejipanga. Safari na kila kitu. Kwanza na hii hapa kwa ajili ya kula mziki. Kuna mziki wa kwenye gari. Labda niwaoneshe watu. Safari watu tumejipanga bana. Sisi tumeshazoea. Hii hapa ni maalum kwa ajili ya kwenye gari. Kuna mziki wa kwenye gari. Alafu kuna baadaye hautaki kusikiliza mziki wanaosikiliza watu wote. Umeona bana? Kwa hiyo unavaa hivi. Unakula maisha. Ukichoka, umeona bana? Nimebeba laptop.
Kwa ajili ya ile movie uliosema au?
Na movie ya mahaba nataka niangalie pale. Nikichoka nalala.
Semaji,
Haumshirikishi mtu katika hiyo movie?
Ni yangu peke yangu. Na nimesema kila mtu aje na kifaa chake kitakachomfanya ajisikie raha. Kwa hiyo hakuna masuala hebu kila mtu na shughuli yake kwenye basi.
Dirishani au kule pembeni pembeni?
Dirishani.
Umepata kukaa nayo dirishani sawa, lakini
Nimepata.
Kuna ratiba semaji ambayo uliitoa pale kwenye ukurasa wako wa Instagram mpaka sasa hivi kinachoendelea kwa mtu ambaye anatizama sasa.
Yep. Ya, sasa ndo tupo kwenye matukio yale ya mwisho mwisho kabisa, ambapo ni kuja Ubungo, na baada ya kuja Ubungo gari ije tuchague siti, na baada hapo safari ianze kwa ajili ya kuelekea Zambia.
Malengo makubwa ni yapi kwenye safari hii?
Malengo ya safari, malengo ya timu.
Hii safari kwanza afu tutakuja timu.
Malengo ya timu. Malengo ya safari sikufika Zambia.
Sawa, kuna vitu vingi ambavyo mmeplani vifanyike huku njiani, tunatamani kusikia hivyo.
Njiani hakuna shughuli yoyote. Huu ni msafara kama wa mazishi, yani straight mpaka makaburini. Hakuna kusimama simama njiani. Yani hapa ni mwendo mdundo. Tunaondoka hapa, kituo cha kwanza itakuwa ni Morogoro, watu watakaa kidogo na kumwagilia moyo na kula. Baada hapo ni moto Mchibuyu mpaka Tunduma.
Sawa, tujuze pia kuhusiana na timu.
Ahmed. Kikosi kinataraji kuondoka kesho majira ya saa 5 asubuhi. Wenyewe wataondokea pale airport ya Mwalimu Nyerere na tuondoka na wachezaji wetu wote isipokuwa Saido Ntibazonkiza, yeye atajiunga na kikosi kule kule Zambia.
Saido amecheza mechi jana na timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo yeye badala ya kuja huku Tanzania, yeye atajiunga moja kwa moja na kikosi Zambia kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi ya kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamo.
Ahmed Ally, umesema unafuatiliwa na media za kimataifa.
Msemaji, kuna
Nataka utume salamu kuhusiana na timu yako ya Simba.
kwa Kiingereza.
Nitume salamu?
Yaani amini, toa message yoyote kuelekea kwa watu wanaokufuatilia media za kimataifa.
Swali sijalielewa.
Yaani upige ung'eng'e, wewe si mtaalamu au unataka ongee vipi?
Sio ung'enge. Yaani umefanywa interview na media za kimataifa, ukasema unafuatiliwa na media nyingi za kimataifa. Kwa hiyo timu yako ya Simba bila shaka imeanzia hatua ya pili. Kwa hiyo watu wanataka wasikie message watu wa kimataifa sasa, maanake wanakusikia msemaji wa Simba kutoka Tanzania.
Swali lako umelibumba bumba. Yaani alijanyooka, yani umelitengeneza tengeneza tu.
Nijibu hivyo hivyo ulivyoelewa. Haya.
Unajua mabumbula? Ndo kama hilo swali. Yaani alijakaa. Wakati tunalitengeneza vizuri tupate jingine.
Sasa msemaji, mabasi hayajaongezeka, wenzenu kule 26 amefika kutokea kule nanili. Huku vipi? Mawili tu au yako mengine njiani, msemaji?
Alhamdulillah. Kama watu waliweza kudanganya mchezaji ameitwa timu ya taifa na hajaitwa, watashindwa kudanganya idadi ya mabasi, ndugu zanguni. Kwa hiyo lazima muwe nao makini sana wale watu wa fix. Sisi Simba Sports Club tumesema wazi kwamba tunasafiri na mabasi mawili makubwa ambayo yanaingia watu 57 na gari moja ndogo ambayo tayari imeshaondoka ya kamati ya roho mbaya. Wenyewe tayari wameshatangulia, tutakutana nao njiani. Kadada kananiaga.
Anaondoka mambo yako.
Hello.
Ndio vitu unapenda semaji.
Dunia hii ni ndogo mno.
Au
Hawa shuka.
Endeni mkazungumze na kamati ambayo inakwenda kuchagua makocha bora pamoja na wachezaji bora, waweke kanuni wazi ili manunguniko yasiwepo. Naamini kwamba kama utafuatilia vizuri, nilikuwa namsikiza msemaji wa Azam Bwana Zakazaka, alitoa comment yake, alitoa maoni yake. Kimsingi ukiangalia unaweza ukamuona kwamba Zakazaka ana jambo ambalo liko sawa sawa, lakini huwezi kwa comment kwa sababu kanuni zinazotumika haziko wazi. Kwa hiyo no doubt amekuwa mchezaji bora, hongera kwake. Ameteuliwa kocha bora, hongera kwake.
Kisugu vipi hizo mechi mbili ambazo alicheza na akachaguliwa kwa mchezaji bora? Kwako wewe, kwa namna ambavyo ulimtazama mchango wake kwenye kikosi cha Young Africans, unadhani Maxi Mpia Nzengeli alideserve kuwa mchezaji bora kwako wewe, tuachane na kamati?
Kwangu hakudeserve, lakini naheshimu kamati kwa kanuni ambazo walizotumia, na ndio maana nikasema kanuni za kamati haziko wazi. Tunatakiwa watu wa mpira tuwekee wazi kwamba tutakwenda kumchagua mchezaji bora kwa vigezo hivi, tutakwenda kupata kocha bora kwa vigezo hivi. Lakini kikubwa tunachosema sisi, kwa sababu kamati tunaheshimu waliokuwa madarakani na yeye ndio aliyotoa maamuzi, nasema hongera kwake Maxi Nzengeli na hongera kwake Gamondi.
Vipi kwa Gamondi, umekiri kwamba alikuwa na deserve kuwa kocha bora wa mwezi?
Brother, sina jibu lingine zaidi ya hilo.
Kuwashukuru kamati ya tuzo.
Ninachosema ni kuwashukuru kamati iliyokwenda kufanya maamuzi. Sio, umeelewa vizuri?
Naam.
Kwa sababu wao ndio wanajua taratibu na kanuni walizozitumia. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kudoubt juu ya hilo.
Vipi sasa kwa wachezaji wenu Clatous Chota Chama amekuwa na nyakati bora, watu wengi wamekuwa wakidoubt. Vipi kwa Chama, ameachwa vipi? Wengi wakiwa wanasema kwamba ufundi wake ule umezoeleka, ndio maana wamechukulia poa poa. Kwako wewe imekuwaje?
Chama ni mchezaji wa Simba Sports. Chama unapomtaja ni mchezaji mkubwa kwenye Simba, ndani ya mafanikio katika muda wote tulikuwa naye, na kwa taarifa ya msemaji, Chama alichaguliwa katika timu yake ya taifa na ameshajiunga na